Vipi Mtanzania ambaye this time watch Dbash TV kupitia kona ya TZ. Kumbuka kila weekend siku ya Jumapili tunakutana kwenye kona ya TZ na moja kati ya masuperstar ambao wanafanya vizuri zaidi Tanzania na wanawakilisha vizuri zaidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kumbuka tu, kabla sijakwambia yote, hii ni kwa udhamini mkubwa wa moja ya hoteli ambayo inatoa vitu ambavyo vilivyo bora zaidi kama Gold Hoteli, inapatikana katika wilaya ya Kahama. Ni moja kati ya hoteli ambayo inatoa vyakula vilivyo bora zaidi. Kama unataka kujenga mwili wako ili uweze kuwa na mwili mzuri zaidi, ukawa na muonekano mzuri zaidi, unaweza ukafika kama Gold Hotel. Wana vyakula ambavyo vilivyo bora vyenye vitamin vya kila aina, lakini pia wana sehemu nzuri ya kuweza kufanyia mikutano kwa watu ambao wanataka kufanya mikutano. Wana garden nzuri, wana sehemu nzuri ya kupumzikia, lakini pia wana vyumba vizuri zaidi kwa mtu ambaye anataka kuweza kupumzika kwa bei rahisi zaidi. Unaweza kuwacheki kama Gold Hotel, wanatoa huduma iliyo bora zaidi kwako wewe Mtanzania na kwa mtu yeyote ambaye yupo nje ya Tanzania. Lakini pia nataka nikuambie kwamba ukiwa umepumzika zaidi na kupata chakula kilicho bora kupitia kama Gold Hotel, basi Vision Bash, moja kati ya crew ambao wanafanya vizuri zaidi Kahama, wanafungua blog na kudesign, wanakufanyia page yako kuwa na muonekano mzuri zaidi. Lakini pia hawa washikaji wana design kalenda kwa watu ambao wanataka kudesigniwa kalenda, picha, lakini pia kwa watu ambao wana pesa zao lakini mawazo ya kufanya biashara hamna, basi wanaweza kuwacheki Vision Bash, moja kati ya crew ambazo zinapatikana kama kwa namba ambayo inapita hapo chini ya screen. Leo nipo na moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana, anawakilisha game ya muziki wa hip hop kutoka Kahama pamoja na Tanzania kwa ujumla zaidi, anajulikana kwa jina la Jay MC. Napiga naye story nyingi zaidi. Inakuwaje mzee?
Bwana poa, guda guda ni aje ile ile.
Fresh? Mzuka mzuka. Kwa mtu sasa hivi ambaye anakutazama, labda anataka kujua kwamba Jay MC ni nani, anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya mishi gani?
Bwana Jay MC ni musician hip hop ya tokea Kahama kwa saizi, but background yangu ni Musoma.
Yes. Soma.
Ya
Bwana, huyu ndio Jay MC ambaye leo tutakuwa naye kupitia kona ya TZ kuanzia this time mpaka sisi tutakapokuwa tuna sign out. Kumbuka tu mimi ni Neko B, Twitter, Instagram natumia kama Neko B TZ, lakini Facebook ni check kupitia Neko B Felino. Dondosha comment yako au unaweza kucheck ukurasa wetu Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunatumia kama Dbash Media. Comment yako inakuwa ni ya maana zaidi. Swali lolote ambalo nataka kuuliza kwa Jay MC utaweza kupata vitu vingi zaidi hapa. Jay MC, ngoma yako ya Tanzania Hewa, idea ilitoka wapi mpaka ukaamua kulipa jina Tanzania Hewa?
bwana, ngoma ya Tanzania Hewa no, idea ilikuja tu baada ya kuangalia namna ambavyo Tanzania ilivyo kwa sasa hivi. I think ni kitu ambacho kipo open sana, then ni kitu ambacho kipo real kwa kila mtu. Yeah, kitu ambacho kinaonekana. So sina haja ya kuongea mengi sana kuhusu idea. Sina haja ya kuongea mengi sana kuhusu ngoma labda.
Ni kipi ambacho kimefanya mpaka sasa hivi video imechelewa kutoka kati wimbo tayari umesha introducewa kwenye media mbalimbali, watu wanaofahamu? Changamoto ipi ambayo imekufanya mpaka video imechelewa?
Yeah, video imechelewa sababu ya director ambaye nategemea kufanya naye video. Yeah, of course bado yuko nje ya nchi kidogo. So I think soon kama atakuwepo, yeah, muda wote tunadondosha chupa kioo kina.
Okay. Tokea umeanza kufanya game ya muziki mpaka sasa hivi ulipofika, nafikiri muziki umeweza kukuweka sehemu ipi?
Yeah, mziki umenisaidia sana sababu katika maisha yangu hakuna kitu ambacho nakipenda kama kuwa famous. Yeah, na mziki kwanza, faida za mziki kwangu, hata kama sio tukiachana na maswala ya payment, commercial benefits tuziache kabisa. Yeah, ila kuna relationships ambazo ninakuwa nimeziongeza, nakuwa nimejuana na watu wengi. Yeah, najua hata wewe kwa saizi kama isingekuwa ni music
Sidhani kama mimi na yeye tungeweza kujuana.
usingeweza kujuana.
Nakumbuka kwamba mtu akiwa akiimba muziki wa hip hop mpaka sasa hivi bado watu wanadhana fulani kwamba muziki wa hip hop ndio umevuka. Wewe kwako hii wakati unaanza muziki ulichukulia vipi hii changamoto ya kwamba muziki wa hip hop unauma?
Sio mziki wa hip hop tu. Wakati naanza mziki kweli nilieleweka vibaya, hata katika familia ya kwangu mimi nilieleweka vibaya, lakini baadaye nilikomaa hivyo hivyo katika kuwaelewesha familia yangu kwamba mziki sio huu. Nashukuru Mungu Sasa hivi huwezi amini, shabiki wangu wa kwanza baba yangu mzazi na mama yangu mzazi. Ushaona hiyo? Yeah, kwa hiyo ni real kwamba baadaye jamii inaanza kuelewa kwamba mziki ni nini. Mziki ni ajira, mziki sio uhuni. Yeah, na mziki pia ni kazi kama kazi zingine.
Okay, na imeonekana nyimbo zako nyingi ambazo unazitoa umekuwa utolee katika studio za Kahama, unarudi kwenu Musoma kuweza kurekodi. Kwa nini umeamua kufanya issue kama hiyo?
Hapana, sio kweli. Yeah, ngoma zingine nakuwa natolea Kahama hapa hapa, nakuwa nafanyia Kahama. Yeah, zingine nakuwa nafanyia Musoma.
Lakini asilimia kubwa inaonekana kwamba ngoma unazifanyia Musoma.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Asilimia kubwa nafanyia Musoma sababu production au lebo yetu sisi ipo Musoma. Kwa hiyo na producer wetu ndio hivyo tena, ndio mtu ambaye anakuwa anatupigania hivi na vile, unaona. Kwa hiyo that's why nakuwa narudi kule kama kuna project kubwa kidogo narudi kule, au kama ni project hata ya kufanyia hapa hapa, nafanyia hapa hapa, sababu hata kama napo kuna ma producers wakali kweli na wanakuwa wanafanya.
Okay. Unataka kuniambia kwamba upo kwenye lebo ambayo inakusimamia kazi zako au unafanya wewe as wewe tu na issue nyingine
Yeah, mi ni solo artist though niko kwenye lebo pia. Yeah, sema lebo ni changa, ni changa sana kiasi kwamba haiwezi kamanage wasanii walioko pale wote. Kwa hiyo unajua hata kama unasaidia inabidi na unakuwa una fight huku na kule.
huku ili uweze kuweza kutoka zaidi?
Yeah.
Labda lebo inajulikana kwa jina gani na ipo sehemu gani?
Lebo iko Musoma, inajulikana kama SMG, Square Music Games, ndo Games.
Square Music.
Kwa hiyo ndo ile ambayo imesimamia kazi ya Tanzania Hewa.
Oh.
Yeah, chini ya Square Records, chini ya VM.
Mpaka sasa hivi labda ushaifanya nao kazi ngapi na una matarajio yapi kuweza kufanya kazi pamoja na hiyo lebo, au kuna muda tayari umepanga kwamba uje umove kutoka kwenye lebo kuingia katika sehemu nyingine?
Yeah, mi nachojua movement haisababishwi na sisi. Movement inasababishwa na maisha, harakati za maisha. Yeah, kuna time inakuforce kwamba inabidi uwe katika position hii hapa. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kuhusu hilo sijajua, kwa maana kwamba sijui kesho.
Okay, tukiachana na swala zima la lebo na kuhusiana na mziki ambao unafanya, turudi tuangalie swala ambalo linahusiana na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Wiki mbili kama zimepita hivi, waliweza kusema kwamba msanii yoyote ambaye anataka kufanya matangazo na kampuni ni kwamba lazima aweze kufika BASATA, na pia sasa hivi BASATA wanasimamia mziki wa wasanii ili kuhakikisha kazi zao haziibiwi zaidi. Wewe kwako kama msanii, hili umelipokea vipi?
Mi nimelipokea, sijalipokea negatively sana, ila BASATA kama BASATA kuna upande mwingine wanakuwa wanafanya vizuri, sababu mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri lakini bado yanahitajika marekebisho mengine zaidi ya sababu ina maana nilisikia, unaona, kwamba kampuni ambayo inataka kumtumia msanii katika tangazo, ina maana ile kampuni ndio itatozwa
Fanya msanii kwenye matangazo ya shilingi milioni
shilingi milioni 5. Ina maana hapa ni kwamba kweli kwa upande mwingine watakuwa wanamtengenezea msanii mazingira ya biashara, lakini kwa upande mwingine napo wanakuwa wana mlow down msanii.
mazingira ambayo
Sababu gani? Ina maana kampuni basi kama ni kampuni ndogo ndogo, sasa kwa wasanii wadogo, utaona hasa mi kampuni yangu yenyewe labda kipato ni milioni 8, kwa hiyo nitoe milioni 5 sababu ya kutumia msanii, basi ni bora nikaacha.
msanii.
Makampuni yakaamua kucancel sababu gharama za matangazo yako juu sana. Kwa kampuni zinaweza zikaamua kucancel hiyo ratiba ya kutumia msanii katika matangazo, wakatumia alternative ways katika matangazo, sababu matangazo sio lazima utumie msanii tu ndio utangaze.
Nafikiri labda BASATA ni wapi ambapo wanakosea?
Oh, mimi nafikiria BASATA wanakosea katika mikakati, kujipanga.
Alafu inatakiwa wanapokuwa na release idea fulani wajaribu kushirikisha na wadau mbalimbali, hata na wahusika pia, sababu hata baba katika familia anapokuwa na wazo fulani kuhusiana na familia, inabidi kwanza akae na familia kwamba jamani, nimefikiria kitu hiki na hiki na hiki, mnakionaje? Sio kwamba sababu huo unakuwa ni kama udikteta fulani, unaona, baba kuja, bwana, nimeamua hivi na iwe hivi, ina maana hata kama yakiwa na matokeo hasi, na maana wa kulaumiwa atakuwa ni baba mwenyewe.
Unafikiri ni kipi ambacho kinahitajika hasa katika muziki wako uweze kukua zaidi na kuweza kupiga hatua?
Yeah, mi ninachokihitaji katika mziki wangu kubwa zaidi ni ushauri, sababu siwezi nikasema naujua mziki, sijaujua, na siku zote katika maisha yangu naamini kwamba sijaujua, ila naufanya, unaona. Kwa hiyo kubwa zaidi support ya shabiki naitaka, hata kama sio pesa, hata kama sio nini, ila ushauri, bwana, ibadilisha hiki, weka hiki, sababu mie labda kwa kile unajua, kwa kila binadamu kile anachokifanya anaona ni sawa, ila watu wa behind ndio wanajua kwamba huyu jamaa hapa kateleza, arekebishe hiki, arekebishe hiki. Kwa hiyo mimi katika mziki wangu kinachohitajika zaidi kwa upande wangu ni ushauri tu ya na support zingine kama zinaweza zikawekwa.
Okay, tumeona kwamba wasanii wengi wa Tanzania swala la kutoa album imekuwa ni ngumu zaidi. Wanafanya muziki kawaida tu, anachia ngoma, anachia track, lakini album imekuwa ni ngumu. Wewe kwako tayari una mipango ya kutoa album mbeleni au tayari ushakaa chini pamoja na lebo yako kuhakikisha kwamba Jay MC anakuwa na album?
Hapana, sijawahi kufikiria kuhusu album. Sijawahi kufikiria kuhusu album.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu yeah, kwa upande wangu naona nikitoa single track, yani nikitoa single naona iko poa zaidi ya kuuza album. Unaona? Yeah, though siwezi nikaelezea kiundani zaidi kwamba ni kwa nini nimefanya kitu kama hicho. Labda kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba tunaendeshwa na maisha na maamuzi yanabadilika muda wote.
Of course.
Yeah, kwa hiyo muda wote tu naweza nikaamua basi acha nirekodi album yangu.
Okay. Kwa hiyo tutegemee mambo anaweza kachange baadaye, Jay MC akatoa album. Ndio hivyo.
Yeah, sababu tunachokuwa tunakipigania ni changes. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba siwezi nikachange kitu fulani wakati tuna fight for changes, unajua? Yeah.
Okay, nipo na Jay MC na this time ni swali za kizushi zinakuwa nahusika kupitia kona ya TZ. Moja kati ya maswali ambapo wasanii yani huwa wanapata kimwemwe fulani hivi, au sio? Okay, this time ni swali za kizushi na Jay MC. Cha kwanza, asubuhi ukiamka ni kipi ambacho unakifanya?
Yeah. Kwanza asubuhi nikiamka, cha kwanza waga kwa kweli waga napendaga kufungua sauti. Waga nachanaga kwanza ndani kama MWEHU.
Okay.
Alafu ndo naamka naenda kupiga mswaki.
Mara mwisho kutongoza ilikuwa ni
Aise, mara mwisho kutongoza ilikuwa yeah, nakumbuka mara ya mwisho kutongoza labda niseme pita siku siku kidogo.
nguo yako ya bei kununua ulinunua ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nguo ya bei kununua mwanangu sio siri mwanangu. Mimi waga napenda sana kuvaa manguo ya mitumba. Kwa hiyo nguo yangu ya bei sana kununua kwa suruali ya mtumba mwanangu, nilibanabana chinga pale. Kachukulia mkokoteni.
Mara mwisho kusex na mpenzi wako ilikuwa ni lini?
Yeah, jana.
Katika maisha yako una plani kuwa na watoto wangapi?
Watatu wanatosha.
Siku ukiwa unalala huwa unavaa nguo gani?
Hapo
Mara mwisho mpenzi wako kukupelekea zawadi ilikuwa?
jana.
Okay, swali.
Tumeweza kukamilisha kizanio na Jay MC, moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop kutoka kama huyu jamaa anatokea Musoma, lakini ameamua kustiki kama kwa ajili ya kufanya kazi zake nzuri zaidi, kuhakikisha kwamba anapiga hatua kuanzia sehemu alipotoka mpaka sehemu ambapo anahitaji kuweza kufikia. Jay MC, labda kama sijakupa kikwazo kuhakikisha ufanye kile ambacho kinakuwa kinastahili zaidi, mtu kwenye social networks anakupata vipi?
Facebook napatikana kwa JMC. Yeah. Email ni jmc677 yeah, @gmail.com. Instagram unanipata JMC. Wanasema mimi ni star japo sijatoka, navonata kwenye beat napendeza mpaka bamba taa, DJ zima taa, cheki kwenye kuta mebebana kama kupe kwenye ngozi ya ng'ombe shujaa. Mimi flow rapper, mimi slow rapper, mimi na rap kama rasta, mana mi so quick rapper, mi so tongue twister, nataka kueleweka, nteke kila rika mpaka waniite undertaker, na shangaa kiwa nyuma mic wanatetereka, wanagwaya na kusema mimi MC bila shaka, right baratata tayari ushanipata, ndoa shaka, choka mashabiki kupe swaga, ila kimapenzi kijike shupa shupa sitotaka, maana nahisi utanitupa tupa.
Bwana, hicho ndo alichokifanya Jay MC. Natumaini umeweza kuenjoy, au sio? Ili uweze kumfuatilia zaidi Jay MC, nenda download nyimbo yake. Kuna nyimbo ambayo anafanya vizuri sasa hivi inaitwa Tanzania Hewa, lakini kuna nyimbo inaitwa Fitina, moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli nikikaa nikizisikiliza zile nyimbo huwa napata hisia fulani ya kuweza kumsikiliza Jay MC. Jay MC, cha mwisho ni kipi ambacho utaambiwa washabiki ambao wanataka kusupport game yako, watu wote ambao wanakufuatilia?
Ya, cha mwisho tu labda niwaambie tu mafans wangu kwamba nashukuru sana Mungu kwa kunipa mashabiki kiasi alichonipa. Alafu baada ya kumshukuru Mungu, labda ndo niwashukuru mashabiki wangu pia, sababu hata mashabiki kunishabikia wamewezeshwa na Mungu kama mimi mwenyewe nilivyowezeshwa na Mungu kufanya muziki. Unaona? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mashabiki wangu na nawaomba sana waendelee kusupport muziki wangu. Yeah.
Okay, hicho ndo alichomaliza Jay MC kupitia Kona TZ siku hii hapa leo. Kumbuka kila Jumapili huwa tunakutana ndani ya Kona TZ kuhakikisha kwamba tunagumiana na moja kati ya masuperstar ambao wanafanya vizuri Tanzania, alafu vitu vingi discussions za hapa na pale na vitu vingine ambavyo msiovijua kama swali za kizushi nini na hivyo vinakuwa vinahusika zaidi. So mimi naweza kusema kwamba shukrani sana kwa wewe mtu ambao umeweza kuteka time yako kuhakikisha tunaenjoy kupitia Kona TZ, lakini shukrani za dhati sana kwa Eric Pixel, moja kati ya washikaji ambao wanapiga picha za mnato pamoja na video. Anafanya vizuri zaidi. Ukitaka kupiga picha ambazo hizo bora zaidi na viwango vilivyo bora, basi mcheke Eric Pixel na kupiga picha yani kwa bei rahisi zaidi pamoja na video. Lakini pia shukrani za dhati kwa crew nzima ya Dbashmedia. Hao washikaji wameweza kuhakikisha kwamba mchongo wa Kona TZ siku hii hapa leo umeenda kwenda sawia zaidi. Pia shukrani za dhati kwa moja kati ya watu ambao wamenifanya mimi kuweza kukamilisha mchongo huu ni kama God Hotel, moja kati ya hoteli ambazo zinatoa huduma zilizo bora zaidi. Unaweza kucheki na kufika hapo, lakini bila kusahau Vision Batch, moja kati ya crew ambazo zinafanya vizuri zaidi, wanatoa idea mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia kudesign kalenda, blog kuwa na muonekano na vitu kama hizo. Na ni mchongo mzima zaidi. Lakini shukrani za dhati kwa Mr. DBA pamoja na Liz Baby waliokamilisha mchongo huu kuhakikisha Kona TZ leo tumeweza kuikamilisha design hapo. Unaweza kutucheki Instagram, Twitter pamoja na Facebook natumia kama dbashmedia, au unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter natumia kama Neko BTZ, Facebook natumia kama Neko B Felino. Dondosha comment yako, inakuwa ni mchongo mzima zaidi. Mi leo naweza kusema kwamba sitaki kuwa na maneno mengi zaidi, cha msingi ni wewe tukutana wiki ijayo kupitia Kona ya TZ. Mimi nilikuwa ni Neko B, until the next time.